Masaa machache yaliyopita Diamond Platnumz pamoja na Bien wameachia video ya ngoma yao mpya ambayo inajulikana kama Katamu. Hii inakuja takriban kama wiki 2 hivi toka kuachika kwa audio ambayo imekuwa pia ikifanya vizuri sana. Sasa video hii hapa ya Katamu ya Diamond pamoja na Bien imekuja pia siku kama 3 baada ya kuachika video ya Ali Kiba ambayo inajulikana kama Ubuyu, video ambayo mpaka muda huu hapa haijafanikiwa bana kurudi kwenye mtandao wa YouTube, iliweza kuondolewa na jamaa ambaye inakisiwa alikuwa ni Sapologwana kutoka Kongo ambaye alikuja akakanusha baadaye. Sasa bwana, hizi ngoma zote zimeachika na wasanii ambao wote ni wasanii ambao wapo kwenye A-list ya muziki wa Bongo Flava na ama tuseme tu A-list ya muziki wa East Africa. Bien yupo kwenye A-list ya muziki wa East Africa, Diamond Platnumz, lakini pia Ali Kiba on the other side. Sasa mimi nimewaza bana, kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, ni shabiki wa Bien ama shabiki wa Ali Kiba, naomba tujadili kitu kidogo hapa. Nina sababu ya kutaka kuuliza na kutaka kujua kwa mtazamo wako ni ngoma gani na video gani ambayo umetokea kuikubali toka yani kati ya ngoma hizi mbili ama kati ya video hizi mbili ambazo zimeachika. Kwanza nizungumzie kuhusiana na video zote. Video zote kwa sababu ambayo inafanya kwanza nizipambanishe ni kwamba ni video ambazo zimekuja na idea tofauti na ni kitu ambacho kila mmoja amefanya kitu kipya kwa upande wake. Kitu kipya kivipi? Kwa upande wa Ali Kiba bana, ndio mara ya kwanza kabisa anaachia ngoma ya Singeli. Alikuwa hajaachia ngoma ya Singeli toka ameanza game la muziki takriban miaka 20 na kitu ambayo amekuwa kwenye game. Lakini pia upande wa Diamond bana, hii ndio collab yake ya kwanza kabisa ambayo amefanya na Bien. Alikuwa hajawahi kufanya collab na Bien toka ameanza game mpaka la juzi kati walivyokutana kwenye hii track. Sasa wote wamekuja na kitu ambacho mashabiki walikuwa hawatarajii kabisa. Hamna mtu ambaye alikuwa ametegemea kukutana na collab ya Bien na Diamond, na hakuna mtu ambaye alikuwa pia ametegemea kukutana na Singeli kutoka kwa Ali Kiba. Lakini sasa video zipo uraiani, wote wameachia. Wewe unasimama na video gani bwana? Kama wewe ni shabiki wa Diamond ama shabiki wa Ali Kiba, ni video gani ambayo unahisi kwamba imekukosha na unaweza pia ukanipa sababu zako? Na nadhani kwamba tukipambanisha video hizi hapa hatuwezi tukapambanisha kwa mahadhi ya labda budget na vitu kama hivyo, sababu Ali Kiba of course amezungumzia ngoma ya Singeli na Singeli mara nyingi bana ni sound za Kitanzania na ni sound ambayo huwa inawakilisha asili ya Tanzania. Sasa na vitu ambavyo pia ameviimba kwenye ngoma yake ni vitu ambavyo vilihitaji setting ambayo yeye aliifuata, yani kwenda kushoot video Uswahilini na vitu kama hivyo. Ni ngoma yenyewe ilikuwa inahitaji vitu kama hivyo, tofauti na Diamond Platnumz na Bien ambao alikuwa anaimbia ngoma ya kimapenzi zaidi ambayo pia ilihitaji setting za design hiyo. Sasa kwa upande wako idea gani ambayo unahisi kwamba director ametisha? Director ambaye alifanya video ya Ali Kiba, video ya Ubuyu na director ambaye alifanya video ya Katamu ya Diamond pamoja na Bien. Kati ya madirector hao wawili bwana, niambie nani ambayo unahisi kabisa kwamba ametisha kwenye idea yake na unipe sababu zako pale chini kwenye comment section.